Tukae, tukae, tukae. Asante vijana, nawashukuru sana. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kinitambue uwepo wa Mama Mwinyi pia, Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma, Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi mlioko hapa, Mheshimiwa Sharifa Sharif, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi, Uwekezaji, tambue uwepo wa mawaziri wote kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Zena Said Ahmed, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali Dr. Mwinyi Talib, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu wote mliopo kutoka SMT na SMZ, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Mjini Magharibi, viongozi wote wa serikali na Chama cha Mapinduzi katika nyadhifa zenu tofauti, kinitambue wawekezaji wetu ndugu Andre David Azola and my son Rashad, thank you very much for this investment. Balozi wa Italy yuko hapa na sisi, mkurugenzi mtendaji wa ZIPA Saleh Saad Mohamed, wakuu wa vikosi vya ulinzi na usalama waliopo nasi hapa, viongozi wote na wageni waalikwa, tambue uwepo pia wa waandishi wa habari na wote mliopo, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Sasa kwa uzuri wa mradi leo na furaha yetu, ule wimbo wa kina Kikeke, hebu wimbeni tena. Pam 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 pam. Aya, Bawe oye! Aya, asanteni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi! Aya, na Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Ndugu zangu, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kufikia leo kuja kufungua mradi huu. Tumshukuru sana, alhamdulillah. Lakini la pili, tupo katika kisiwa cha Bawe kwa Mjini Magharibi kwa lengo la kufungua hoteli hii yenye hadhi ya hali ya juu. Nimezungushwa na nimeona the Bawe Island, the Cocoon Collection inayomilikiwa na kampuni ya Bawe Retreat Limited. Hii ni miongoni mwa miradi 15 ya uwekezaji iliyopo katika visiwa vidogo vidogo hapa Zanzibar. Nami nataka niungane na Rais wa Zanzibar kwamba wale wote ambao wamepewa visiwa na hawajafanya kazi wanazunguka na kufanya speculation ya visiwa vyetu, basi miezi mitatu baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, usirudi nyuma. Wawekezaji wako wengi sana. Hawa watu kama hawajawekeza, ina maana wanaangalia, wako kwenye mnada, wananadi visiwa vyetu. Sasa kabla hawajatunadi, acha tutafute wawekezaji wa kweli. Kwa naungana naye Mheshimiwa Rais. Lakini pia nawashukuru kwa fursa hii mlionipa kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa hoteli hii leo. Kwa mimi kwa kweli mmenitoa day out. Maana nimetoka Kizimkazi mpaka Verde. Nimepanda boti nimekuja hapa. Nimeona Bawe, sio ile ninayoijua, amesema Yusra. Sio ile kabisa, ni Bawe nyingine. Niko amazed. Lakini nikitoka hapa narudi tena Kizimkazi. Kwa hiyo mmenitoa day out. Nashukuru sana msomaji wetu wa dua, msomaji wa utenzi Yusra, vikundi vya burudani, bendi ya polisi. Leo tumemwona kijana hapa kafanya vitu vyake na katupa wimbo wa kuimba pam pam pam. Aya, polisi oye!
Kwa hiyo nawashukuru wote wote wote, hakika kazi inaendelea na yajayo yanafurahisha. Ndugu wananchi, tukio hili ni mwendelezo wa shughuli za maadhimisho ya sherehe za kutimiza miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kipindi hiki tunakumbushana lengo na dhamira ya mapinduzi Zanzibar. Mapinduzi yale yalilenga kuondoa ubaguzi na kuwaletea wananchi maendeleo na kustawisha hali zao. Tuko hapa, tumenawiri, tunaimba, tunafurahi, tunapendeza. Jamani, mimi mwenzenu huwa naangalia maharusi ya Zanzibar. Yaani ukiangalia harusi za Zanzibar usemi hiki kisiwa kina maskini, hakuna, hakuna. Hakuna. Na yote ni nini? Kazi ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Zamani, kwa wale vijana wa sasa, hebu chukueni picha za wazee wetu walivyokuwa kule na mavazi yao, na muone leo. Muone leo mambo yalivyo. Ukiangalia harusi za Zanzibar usemi Zanzibar kuna maskini, hakuna. Yaani watu walivyovaa, mazawadi wanotoka nayo, mambo yalivyo, unasema hii Zanzibar Ulaya. Kwa hiyo mapinduzi yametuletea neema, ndugu zangu. Nipende kutumia fursa hii kuwashukuru kwa dhati kabisa wamiliki wa mradi kama nilivyowataja kwa kutekeleza mradi huu na kutimiza ahadi zao kwa mujibu wa makubaliano baina yao na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tunakumbuka kwani wakati wa sherehe za mapinduzi za maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi haya mwaka jana 2024, ambapo Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid aliweka jiwe la msingi la mradi huu. Binafsi nimefarijika sana kuona uwekezaji mkubwa kama huu umeweza kutekelezwa, kwanza ndani ya muda na pili kwa kuzingatia miongozo na masharti yote yanayohitajika katika uwekezaji wa visiwa vidogo vidogo. Kwa tuwapongeze sana wawekezaji wetu, na mimi niwaambie hongereni na asanteni sana. Nimearifiwa pia kuwa mradi huu wa Bawe Island ni mradi wa tatu kuwekezwa na wawekezaji hawa hapa Zanzibar. Wawekezaji hawa wamewekeza katika miradi ya hoteli ya Gold Zanzibar uliopo Nungwi. Nataka niwaambie nimekwenda, nimelala pale na nilipumzika kwa murua mkubwa. Lakini pia wamewekeza katika kisiwa cha Prison Island huku baada ya kisiwa hiki wamewekeza kule pia, na hii ni ishara tosha kwamba wawekezaji wetu wanaridhika na mazingira yaliyopo ya kufanya uwekezaji, lakini pia mazingira ya utawala. Urasimu umepungua kwa kiasi kikubwa, sheria zetu tumezirekebisha vizuri zaidi, na kwa hiyo wawekezaji wanavutika na hali tulionayo, mbali ya kusema uzuri wetu wa Zanzibar.